Ni habari mpya ambayo imekuwa gumzo kwenye vyombo vingi vya habari duniani. Na ukitembelea tovuti za vyombo vya habari kama BBC News, Al Jazeera, NBC News na tovuti ya Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari za Uchunguzi ICIJ, utaikuta habari hii. Ni habari ya kushangaza kuhusiana na nyaraka ijulikanayo kama Pandora. Nyaraka hii ya Pandora imefichua na kutaja shughuli mbalimbali za kifedha ikiwemo uhamishaji wa kifedha, kukwepa kodi na uwekezaji mkubwa wa maafisa na viongozi wa kiserikali 330, huku nyaraka hii ya Pandora ikifichua siri nzito za kifedha kwa viongozi 35 wakubwa wa kiserikali katika ngazi za juu kabisa. Nyaraka hii imewaanika viongozi wa ulimwengu na mamia ya maafisa wa umma, wengi wao wakitumia akaunti za nje zinazojulikana kama offshore havens accounts ama offshore accounts kuficha mali zenye thamani ya mamia ya mamilioni ya dola. Uchunguzi mkubwa uliofanywa kwa muda wa miaka 5 umebaini. Nyaraka za Pandora zilizochapishwa Jumapili zinatokana na nyaraka zilizotolewa kwa Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari za Uchunguzi ICIJ na kuweka wazi ukwepaji wa kodi, utoroshwaji wa kifedha na uwekezaji mkubwa unaotumia akaunti za nje unaofanywa na viongozi wakubwa duniani kama wafalme, maraisi na mawaziri wakuu. Nyaraka hii ya Pandora imewaanika wazi na kuwataja viongozi kama Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan, Waziri Mkuu wa Czech Andrej Babis, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, Vladimir Putin wa Urusi na Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Tony Blair. Faili hizo pia zinaelezea kwa kina shughuli za kifedha za mabilionea 130 kutoka Urusi, Marekani, Uturuki na mataifa mengine. Kwa ufupi, nini historia ya nyaraka hii ambayo kuchapishwa kwake kumeleta vurumai na sintofahamu kote duniani? Nyaraka hii inaibua maswali mengi na mishangao kwa watu na moja kwa moja imewataja viongozi wa kiserikali na makampuni makubwa ambayo kwa mujibu wa uchunguzi mengi yao yanamilikiwa na viongozi hawa, huku nyaraka hii ikianika wazi utajiri wa accounts za nje za maafisa na viongozi mbalimbali. Sakata la nyaraka hizi za Pandora limeletwa na uchunguzi uliofanywa na The International Consortium of Investigative Journalists ICIJ, yaani Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari za Uchunguzi. Na uchunguzi huu ulipata faili za siri zaidi ya milioni 11.9, na jumuiya hii iliongoza timu ya waandishi wa habari zaidi ya 600 kutoka vituo 150 vya habari ambavyo vilitumia miaka miwili kuzipitia kwa umakini faili hizo, kufuatilia vyanzo mbalimbali vilivyoripotiwa na kuchimba rekodi za mahakama na nyaraka zingine za umma kutoka kwa nchi kadha wa kadha. Nyaraka hii ya Pandora inatoa rekodi zilizovuja zinazotoka kwenye makampuni makubwa 14 yanayohusika na kutunza siri za viongozi wanaotumia akaunti za nje kuhamisha fedha kwa usiri. Nyaraka hii ya Pandora inavujisha barua pepe, memo, rekodi za ripoti za makubaliano, vyeti vya ushirikiano, ripoti za kifedha na michoro tata inayoonyesha miundo ya ushirika wanaotumia maafisa, mabilionea na viongozi waliotajwa katika sakata hili. Nyaraka ya Pandora inaangazia sehemu pana zaidi ya mawakili na wafanyabiashara ambao ndio kiini cha tasnia ya kutengenezwa kwa akaunti hizi nyingi za nje za kuhifadhia mamilioni ya dola kwa usiri mkubwa. Nyaraka hii ya Pandora imetoa habari juu ya umiliki wa makampuni makubwa kwa kisiri. Kwa jumla, uvujaji wa hati na nyaraka za umiliki unaonesha umiliki halisi wa zaidi ya kampuni 29,000. Wamiliki hao wanatoka nchi zaidi ya 200 na maeneo tofauti, na asilimia kubwa kutoka Urusi, Uingereza, Argentina na China. Vyombo vya habari 150 vilivyojiunga na ushirikiano wa uchunguzi ni pamoja na Washington Post, BBC, The Guardian, Radio France, Austro Croatia, Indian Express, The Standard ya Zimbabwe, The Desk ya Morocco na Diario El Universo ya Ecuador. Timu ya kuwa na waandishi wengi wa habari Ilihitajika katika mchakato huu kwa sababu makampuni haya 14 yanayotoa huduma za accounts za siri yana makao makuu karibu ulimwenguni kote, kutoka pwani za Caribbean hadi Ghuba ya Uajemi, yani nchi za Mashariki ya Kati, China na kwingineko. Matokeo ya ICIJ na washirika wake, yani waandishi wa habari wa vyombo tofauti tofauti vya habari, wanaangazia jinsi lundo la fedha na akaunti hizi zinazomilikiwa na matajiri, makampuni makubwa duniani na viongozi wa kiserikali zinavyoingilia siasa za ulimwengu na kutoa ufahamu juu ya kwa nini serikali na mashirika ya kimataifa yamefanya maendeleo kidogo kukomesha ukiukwaji wa umiliki wa kifedha, hasa kwa kutumia akaunti za nje, yani offshore financial abuses. Uchunguzi wa ICIJ wa nyaraka za siri uligundua makampuni 956 ambayo yapo katika mlolongo wa kuwekewa pesa kupitia akaunti za nje. Na kati ya haya 336 yanamilikiwa na wanasiasa na maafisa wa umma pamoja na viongozi wa nchi, mawaziri, mabalozi na wengine. Zaidi ya theluthi mbili ya kampuni hizo zilianzishwa katika visiwa vya Virgin vya Uingereza, eneo ambalo kwa muda mrefu linajulikana kama kinara muhimu katika mfumo wa kifedha za akaunti za nje. Karibia dola trilioni 11.3 zimehifadhiwa katika akaunti za nje. Ni kiasi kikubwa mno cha fedha za Kitanzania ambazo ni sawa na kwadrilioni 25 na trilioni 337 za Kitanzania. Hii ni kulingana na utafiti wa mwaka 2020 uliofanywa na shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo la Paris, yani Paris Based Organization for Economic Cooperation and Development. Kwa sababu ya ugumu na usiri wa mfumo wa accounts za nje za kifedha, sio rahisi kukisia au kujua ni kiasi gani cha utajiri wa akaunti hizo umetokana na ukwepaji wa ushuru au kodi au uhalifu mwingine, na ni kiasi gani cha pesa hizo zinajumuisha fedha ambazo zinatokana kwa vyanzo halali na zimeripotiwa kwa mamlaka zinazofaa na kuwekwa kwa uhalali. Katika enzi hii ya kupanua ubepari na ukosefu wa usawa, uchunguzi wa Pandora unatoa maoni yasiyofananishwa juu ya jinsi nguvu ya pesa na nguvu ya madaraka zinavyofanya kazi katika karne ya 21 na jinsi utawala wa sheria unavyozidi kupindishwa na kuvunjwa ulimwenguni kote kupitia mfumo wa usiri wa kifedha unaowezeshwa na mataifa makubwa na tajiri duniani. Miongoni mwa skendo za fedha zilizofichwa na kuja kufichuliwa na nyaraka hii ya Pandora ni pamoja na moja, jumba la kifahari lenye thamani ya dola milioni 22 ambazo ni takriban shilingi bilioni 50.7 za Kitanzania. Jumba hili lipo huko Riviera, Ufaransa. Lilinunuliwa kupitia akaunti ya fedha ya nje ya waziri mkuu wa Jamhuri ya Czech na bilionea ambaye hapo mwanzo alionyesha ukosoaji mkubwa dhidi ya ufisadi wa uchumi na ule wa kisiasa unaofanywa na wanasiasa wenyewe. Mbili, nyumba tatu na maeneo ya ardhi huko Malibu, California zilinunuliwa kupitia kampuni tatu za akaunti za fedha za nje kwa dola milioni 68 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 156.8 na mfalme wa Jordan, huku kiasi kikubwa cha wananchi wa Jordan katika mwaka 2018 waliandamana na kupinga ufisadi na ukosefu wa ajira. Tatu, kubwa lingine katika sakata hili, nyaraka za Pandora zinaweka wazi hati mbalimbali za kuorodhesha na kufichua siri za Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na mama yake kama wanufaika wa msingi wa siri wa kampuni moja huko Panama. Hati hiyo iliyovuja pia ilionyesha kwamba ndugu zake watatu wa Kenyatta wanamiliki kampuni tano na mali zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 30 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 69.2 za Kitanzania. Ukitoa wanasiasa, takwimu zilizoonyeshwa zimemuhusisha moja kwa moja mwimbaji wa Colombia Shakira, supermodel wa Ujerumani Claudia Schiffer na nahodha wa zamani wa timu ya cricket ya India Sachin Tendulkar. Ni nini hufanyika katika kuzitengeneza akaunti hizi za siri zinazowekewa mamilioni ya dola bila kujulikana na mamlaka husika, na jinsi watoa huduma wa akaunti hizi za offshore wanavyofanya kazi zao? Watoaji huduma wa makampuni haya husaidia kuzisimamia akaunti hizi za nje, kusaidia wateja kuanzisha kampuni au akaunti ya fedha ambayo wamiliki au umiliki wake halisi atabaki kuwa gizani au amefichwa.
Kwa kiasi cha fedha ambazo hukadiriwa kufikia dola 25,000 au zaidi, makampuni haya yanaweza kuanzisha dhamana ambayo wakati mwingine inaruhusu walengwa wake kuweka pesa na kufanya matumizi yoyote ya kifedha. Wakati huo huo, wateja hawa wakikumbatia uongo wa kisheria na ukwepaji wa mamlaka husika ambazo kwa mara nyingi mfumo huu hauwadhibiti wenyewe. Offshore providers au watoa huduma hawa wanatumia ubunifu kidogo wa kuchapisha karatasi ambazo husaidia kulinda mali za wateja wao kwa njia za uongo ili kukwepa mamlaka kadha wa kadha. Makampuni haya na uendeshaji wa huduma zake vinategemea sana ushirikiano wa mlolongo wa vyombo mbalimbali vya kiserikali na binafsi duniani kote. Hushirikiana na kutoa huduma nyingi tena kwa usiri kwa kuunda safu za kuingiliana na kampuni za amana mbalimbali. Kadri ya ugumu wa mipangilio ya wateja wao ndivyo ada ya kupewa huduma inavyozidi kuwa kubwa, na wateja hutarajia usiri na usalama zaidi. ICIJ haikusema jinsi gani faili hizo zilipatikana. Kwa kuongezea, Reuters ambao ni asasi inayotoa habari za ulimwengu na makao yake makuu yakiwa London, England. Asasi hii huhudumia wataalamu katika masoko ya kifedha, vyombo vya habari na ushirika. Reuters ilikuwa kampuni ya habari ya kimataifa na pia mtoaji wa habari za kifedha mpaka pale iliponunuliwa na shirika la fedha la Thomson mnamo mwaka 2008. Asasi hii pia haikuweza kwa upeke yake kuthibitisha madai au nyaraka zilizoonyeshwa na umoja huo. Una mtazamo gani kuhusiana na makala hii? Bila shaka umejifunza mengi. Tupia komenti yako na subscribe hapa SNS ili kupata makala nyingi za kina kama hii.